Una pale vile kwenye huko bro, jikaze ukuwe mtu wa kugarder akili yako, mawazo yako, juu mawazo yako njo kila kitu. Nasikia pale vile maisha, mawazo yako njo ina depend kuwa we ni nani. Unasikia, inarudilia, mawazo yako njo ina depend kuwa we ni nani. Hmm? Na ndio maana banakwambia hivi, unaona ukizungurukiwa na barafiki watano kama ni bajinga na utakuwa mjinga wa sita. Unasikia, ukizungurukiwa na batu ba idea batano na utakuwa wa idea wa sita. Ukizungurukiwa na watoto batajiri watano na utakuwa tajiri wa sita. Ile ni réalité. Mimi nishakia fanya ile analyse, ile synthèse kabisa, kwa nirudilia mimi nakia fanya analyse kiona ile ni kweli. Kwa juu jua ni unaona mawazo yako utakuwa na sona kuna waza bitu unajua kawaza selon na culture uko na selon na mwingine uko na selon na batu wanakuzunguruka, unasikia? Maana kwa jikaza pale vile uchunge akili yako sana, ujue nini ndio nasi yake na ukiona unajisikia mbaya na nini ukiona unasikiaka mzuri, ile itakuwa inakusaidia. Unasikia pale vile maisha yako, juu maisha yako ina depend na wewe, unasikia? Ndio maana kuwa jikaza, unasikia, uprotéger akili yako, protéger maarifa yote uko nayo, kwa sababu kosa iprotéger kutakuwa mtu mwingine matikia tia vyake vya mbaya muwe, ama kosa jifanzia kazi, kutakuwa mtu mwingine watakutumikisha. Ndio maisha iko ile, maisha haina mo space, na ukiacha space mwingine mtu anakia make mwakili yako ukosa tia maneno ya positivité mwakili yako ikale mwakili yako, ujue kuko mtu kuo maneno ya negativité iko pale karibu, ndio itaji installer mu. Ndio maana kama unapenda kuwa mtu wa positivité, mtu moko intelligent, maneno yako utakuwa naongea ikuwa positivité kila saa, ukuwe na charge akili yako. Nasikia kama unapendaka we ni Mkristo bro, we benzako watiza kuwa barafiki yako wa mingi sana ni Wakristo. Kama uko ku réseaux sociaux ni prédication na video ziko saa hizi ndizo unapasha kuwa fuata za kujifunza juu akili yako uendelee kuya update, unasikia? Me we ule uko hapa uko Kristo, uko unapenda uupdate maisha yako ichange, kwa mtu wa positivité. We ule unashinda mchana mzima uangalia muziki profane pa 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 kwenda kurudia, unasikia? We ule uko unaangalia mafilms pa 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 kwenda kurudia, unasikia? Ile inakuwa inakurudisha nyuma. Me kama uko mtu mwako positivité, unakiona unafuata ma prédication, unafuata ma motivation, unasikia, unafuata maneno iko positivité, ma enseignement saa hizi, ile inakuwa inakusaidia pale vile maisha yako endelea kuwa bomba, unasikia? Ndio maana niko kurudia kwa kwambia kila siku, kwa mtu mwako positivité, protéger hii kichwa yako, protéger akili yako, unasikia? Hii akili yako usiruhusu mtu yoyote aingie mwa akili yako, usiruhusu hata shetani asipate nafasi kutia vyake mwa akili yako. Juu mimi niko naona butajiri ya kwanza mtu iko nayo hapa dunia, basi kudanganya seme oh, ni oro, ni pesa, ni nini bro. Butajiri ya kwanza ni kichwa yako. Juu ko idea moja ukiifanya, ukitwala ile idea unaifanya na moyo wako wote, unaimettre yako en action bro, maisha yako inabadilika. Ndio ile Jim Rohn alikuwa sema, if you work on your work, you can make a living, but if you work on yourself, you can make fortune. Maana nakwambia kama unatumika juu ya kazi utapata juu ya kuishi, utapata chakula nini. Me kama unatumika kwako fortune ndio utapata, utakuwa successful, utafaulu juu ni wewe unafanya étude yako, unajifunza, unajibosser kila kitu unataka kufanya, unakibosser, unajitahidi, unajifunzia vile vyote unataka kufanya bro, utaona changement kisi itakuwa ile pala, kila kitu itabadilika. Inakwambia ni kweli na ni réalité, unasikia? Ndio kwa maana banakwambia kama unapenda uprotéger akili yako, ajikaza na kwa mtu wa kusoma sasa Bible sana. Kama uko Muislamu kusoma Qur'an sana, kama uko Mkristo Bible maana inakaa mkichwa wako. Ndio maana Biblia inasema waze neno langu lifikirie usiku kama vile mchana, kisitoke mkinywa wako. Unasikia? Njoo ile, unasikia, choke mkinywa wako mwakili yako. Jikaze sana, uendelee kuwa mtu wa positivité, mtu mwako focus, mtu mwenye uko unapenda ufanye vitu viko. Unaona kama kisu uko pale vile, kama uko wewe unajua we Talent yako ni kucheza kabumbu. Enda kona, enda cheza kabumbu na watu wanacheza kabumbu, wanajua ya kabumbu. Kama uko na hivi ku video hivi kuma social media, fata match saa zimoya, ujue gisi kabumbu inaendeko, unajifunza, unasikia? Msikuwe distrait sasa kukutana na musicien imupiga nzenze. Mupiga nzenze naye yeye barafiki wote ni bapiga nzenze. Ye kama ni mkanisa, kama ni ku concert, njo kazi yake, ndio maana anapasha kuwa focus mkupiga nzenze, mkupiga, unasikia? Njo ile njo nakwambia, gadi akili yako, mtu mwingine asikie tia vyake mwa akili yako. We kama unajua we ni mtu unapenda sana hivi ya speech, hivi ya kuongea, mpiga nzenze ukimpatia masikio atakutosha kulengo. Na wewe utaanza penda, waze tamani waze kuwa piga nzenze. Mais kama uko mtu wa speech, utamwachia ule ni yake. Una we njo area yako, naona unatamba, unavimba, unasikia? Njo maisha endelea kuwa vile, unasikia? Mais kila siku kwa najua kila siku kwa tu kujifunza ku video ziko saa hizi, ma video za motivation, ma video zenye ziko zinalamusha kila siku akili yako. Usikuwe tu unajitilia tu ma limite pale vile kwenye huko uko unafanya vitu vyenye haviwezekani, bro. Juu ukishindwa siku moja, hata kitu ulijifunza nake mu 3 minutes, mu 5 minutes, 10 minutes, bro, mu futur kile kitu kitalipa. Unasikia? Na ndio tena nakwambiaga tena ile kuwa najinenea mema kinywa wako, unasikia? Ukifungula kinywa, unasikia, unafungula porte. Porte ya bonheur kama unaisema maneno mazuri, porte ya malheur kama unautiliser maneno mabaya kusema wengine, kutukanana, kusema mi sitaweza, mi nilikuya nyuma, kublâmer, bro, na maisha yako uneharibu we mwenyewe. Usiseme kama uko mwingine maisha haribu vie yako isipokuwa we. Ndio maana kuwa focus na maneno tutakuwa nasema, kuwa focus na akili yako, vitu vyo kuwafanya juu njoo endelee kuwa na avance maisha yako, fanya vitu vikubwa, kwa sababu limite yote tutakuwa jitilia itakuwa dépend na ujua, hakuna limite. Unasikia? Limite moja tu tuko nayo ni kujua kipi kio unatakaka kufanya na ni kipi unapenda fanya. Njo tume ukipenda ishi muvile fulani utaishi, ukipenda ishi uko Bukavu, uko Goma, unaenda unaishi Kampala, uko Burundi, uko Kigali, unaenda unaishi uko, unaenda Kenya unaishi, Tanzania unaishi, Dar es Salaam, Nairobi unaishi, mahali pote kunajisikia unaenda unaishi, na hakuna kitu itakuzuia. Unasikia? Kwa maana usijizuie pale vile kwenye uko, kwa mtu mweko positivité, usiruhusu kitu kyokyote ama mtu mwingine apandikize maneno yake mabaya. Kitu moja tunapasha kuwa sikiliza ni Mungu kabisa, unapasha kuwa naelewa. Ingine kitu nitafuta kuambia, kwa nasikia batu banabii banakuletea message, usikatale, ielewe, chunguza hayo. Hiyo ndio kazi yako na uone gisi vyako itendo. Unasikia? Usiruhusu mtu atie vitu vibaya, pandikize maneno mabaya yenye haitarudishia Mungu tukufu na we yenye haitakufanya wewe avance. Unasikia pale juu kisi utakuwa uko na avance mu maisha yako, ndio utakuwa jua hiki kinanifaa, hiki hakinifai, unasonga mbele. Unasikia? Zidi kuwa mtu wa positivité, mtu wa kuchunga kinywa, kuguard tongue yako. Unasikia? Kuchunga nani kinywa yako, langue yako, unakuwa mtu mweko positif, mtu mweko focus, mtu mwenye hauko distrait. Unasikia? Kwa ndio ile nakwambia, ukizungurukiwa na watu watano, watu wa kwa mawazo ya kuendeleshana, na wewe utaendelea. Na ukizungurukiwa na watu hawana mawazo ya kuendeleshana, na wewe utabakia pale pale. Kwa maana kama uko tu na akili, ushajua hawa watu wanakuwa hivi, unajua hawa watu wanakuwa yuko wanaonyesha iko bien. Anza changer akili yako, anza jifunza, anza jiweka mbali, usikuwa patie tena muda mingi mu maisha yako juu ndio basikudrain. Kila mtu mwe ule mtu anazoea kusemea tu mabaya, kusemea mabaya kwa wengine, kuwazia tu vibaya. Ule mweke mbali. Sikwambia sio kuweka mbali watu waseme njoo mpaka utoke batu physiquement. Utaweza kuwa kuna pale physiquement, mais spirituellement ushakuwa mwingine level. Unasikia, unajifunza kupitia watu wakubwa walifanya, kupitia basava walifanya nini. Unasikia, kama uko joueur unajifunza kwa Messi, wa Cristiano, kwa Balo, unasikia, unajifundisha kwa Pele, uko musicien unajifunza kwa musicien wote unajua pale kwenye uko bapiga nzenze unajifundisha kwao, na tuna hisi changement itenda kuwa Polepole, kidogo kidogo, gisi na muda iko naenda. Unasikia, kitu yote utakuwa tunafanya, kuna jua tu changement njo natuma unafanya kile kitu. Usifanye kitu kenye hakitakuletea changement. Kama una kitu hakitaniletea changement ama kitu akinisaidia, ujue kwanza kitu ifo, ujue kwanza maisha yako, ifo fanye kwanza kitu utakuwa tayari kwanza kufanyiana kwanza bure kama wakulipe, ndio utajua hii kitu kama ni kyangu ama iko kyangu. Umependa kitu ile sana unaanza fanya wakulipe bro, unajua kyako kyako, unasikia? Na ukifanya kile kitu unajua hata pa wanipatie kitu mimi najua but yangu ni hii na hiki, najua après une année, 2 ans, 3 ans, 5 ans nakuwa nishakuwa fa, nakuwa nishakuwa mbali. Utaona utakifanya na maisha utatenda kuwa bomba. Unasikia pale vile njo message nipenda nikwambie kwa leo. E bwana, jikaze, ulike, ucomment, ushare na ndugu yako pale na rafiki yako ama cousin yako, juu nazidi kupata hii video na juu itamsaidia sana. Jikaze, ulike na usubscribe pale vile na ufollow na ushare na utie comment pale vile tujue kama hii kitu imekusaidia, video imekusaidia, juu kusudi tuendelee kusaidiana na maisha itasonga mbele, na Mungu atubariki. Tukutane tena mwingine video na hapo. Chao chao, Mungu awabariki. Mimi ni Musa Akilimali, tuzidi tukutana tena magabo. Ah, God.